Habari, naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV nikiripoti kutoka Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, mtaa wa Bonyokwa, manispaa ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Leo ni Jumamosi ya tarehe 31 mwezi wa 8 2019. Kuna zoezi kubwa la usafi likienda kwa kauli mbiu ya watu na mazingira safi duniani. Popote ulipo, iwe mtaani, iwe kwako, iwe kwenye kata, iwe kwenye wilaya, mkoa na taifa, fanya usafi ili uweze kuwa salama kabisa kabisa. Na mbele yangu niko na mdau ama mshiriki wa zoezi hili. Nimkaribisha ajitambulishe yeye ni nani na anatokea wapi. Karibu.
Mimi naitwa Lucy Joseph, natokea Bonyokwa katika wilaya ya Ilala. Leo ni siku ya usafi. Mimi ni mhamasishaji kufanya usafi katika eneo zima la mtaa wetu wa Bonyokwa ili wananchi wote wajumuike katika kufanya usafi. Kikubwa watu maeneo yao yawe masafi, na pamoja na hayo yote mimi nipo katika mradi mmoja wa Zero Waste ambao huwa tunaelimisha nyumba au watu jinsi ya kutenganisha takataka.
Na mbele yangu hapa niko na mshiriki ama mdau wa zoezi hili. Karibu, jitambulishe kisha ueleze tukio hili umelichukuliaje.
Asante sana. Mimi naitwa Suleiman Ramazani na hili tukio nimelipokea kwa furaha sana.
Ushiriki wako ukoje katika hili na una maoni gani katika zoezi hili la kufanya usafi?
Ushiriki wangu ni kuwahusisha vijana wenzangu tuendelee na masuala ya usafi katika maeneo yetu ya mtaa wetu pamoja na maeneo yote tunayoishi.
Wewe unafanya shughuli gani?
Mimi shughuli yangu bodaboda mzee hapa.
Kwa nini wanakuita kwa jina maarufu Supu ya Ndevu? Lina maana gani hasa?
Hili jina nililala, nimeamka asubuhi nikawapa wanakijiji wa Maenge huko hili jina kwamba unaitwa nani? Nikasema mimi naitwa Supu ya Ndevu, na wenyewe wakalipokea. Hatua ya mwisho na mimi mwenyewe nikaendelea kudumu nalo mpaka leo.
Una maoni gani juu ya bodaboda pamoja na pilika zao zote hizi? Nini hasa unawaasa wewe?
Na wasa wawe wavumilivu na wasiwe manyungu. Unajua bodaboda wanakuwaga manyungu. Kwa hiyo wawe wavumilivu na kazi zao, watachokipata washukuru Mungu, wasije wakasema huyu mchawi huyu nani.
Na mbele yangu niko na mdau ama mshiriki. Karibu kutambulishe wewe unaitwa nani, wewe ni nani na unatoka wapi?
Kwa majina naitwa Desideri Benedict Msafiri. Mimi natoka katika asasi isiyo kwa serikali inaitwa Nipe Fagio Organization. Pale mimi ni youth ambassador au balozi kijana wa asasi hii. Lengo la kuwepo Bonyokwa leo hii ni siku ya usafi wa mwisho wa mwezi. Lakini sisi kama asasi inayojihusisha na masuala mazima ya usafi wa mazingira, kutoa hamasa na elimu kwa wananchi, tukaona tuungane na wakazi wa Bonyokwa katika kuhamasisha kufanya usafi katika maeneo ya kijamii. Na zoezi letu limeanza kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka muda huu wa saa 4. Limehusisha wananchi wa kawaida, wafanyabiashara, madereva boda, madereva bajaji pamoja na wananchi wa kawaida, bila kusahau usimamizi wa serikali ya mtaa kuanzia afisa afya, mtendaji na wenyekiti na mabalozi.
Takwimu na muonekano, vipi zoezi limefanikiwa ama lipo katika hali gani?
Zoezi limefanikiwa kwa kiasi kikubwa kama watu walivyoshuhudia. Kabla ya usafi eneo lilikuwa ni chafu. Kulikuwa kuna aina takribani ya grupu 4 za aina ya takataka. Kuna takataka za vyakula, takataka hatarishi, takataka rejeshi pamoja na takataka za plastiki. Na watu wamefanya usafi kukapendeza, na hata ukiangalia hapa kuna takribani mifuko ya plastiki tuliyookota takribani mifuko 62 pamoja na viroba kama 13 hivi. Kwa hiyo limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana na watu wameonyesha ushirikiano kwa kiwango cha hali ya juu.
Baada ya kukusanya nataka kuwepo hapa katika uhifadhi huu, nini kinafuata?
Kinachofuata ni taasisi yetu kwa kushirikiana na Bibi Afya pamoja na viongozi wa serikali za mtaa, tumefanya mawasiliano na manispaa. Manispaa wao wanashughulikia gari litakuja leo au kesho. Kwa hiyo takataka zote zitaondolewa. Chini ya usimamizi wangu kama mwakilishi wa taasisi ya Nipe Fagio na Bibi Afya pamoja na mtendaji kata, tutahakikisha kwa namna yoyote na kwa gharama yoyote hizi takataka zinaondoka ili zisije zikawa kero tena.
Tukushukuru kwa kila hatua na kwa kuendelea kuhamasisha, manake usafi ni jambo la msingi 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 sana.
Usafi ni afya, usafi wa mazingira ni kila kitu. Una ushauri gani, una maoni gani, ama una nyongeza gani katika maelezo yako?
Ushauri wangu ni kwamba swala la usafi wa mazingira katika jamii yetu ni swala ambalo litafanikiwa kama tu kila mmoja wetu atafanya jukumu la usafi kuwa ni swala lake binafsi bila kutegemea serikali kusimamie au viongozi, ianze kuanzia mtu binafsi.
Mbele yangu niko na mdau na mshiriki, wacha nimkaribishe ajitambulishe jina lake na yeye ni nani katika ushiriki wa zoezi hili. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Asingizibwe Jacob Kalokora. Ni mwenyekiti wa afya na mazingira mtaa Bonyokwa. Tuko hapa katika swala la kawaida tu la mwisho wa mwezi kwamba ni lazima tufanye usafi wa mazingira.
Kwa hiyo usafi ni mwisho wa mwezi tu au hili linakuwa kama ni ukumbusho kwa jamii watambue wajibu wao?
Usafi ni siku zote, lakini ili hasa la leo ni la mwisho wa mwezi ambao liko kisheria kwamba watu tunajumuika katika ngazi ya jamii zote, familia, mahali tunapofanyia kazi, maofisini, wote tunawajumuika kufanya kazi nyakati za asubuhi.
Una wito gani kwa wananchi wote wa mtaa wa Bonyokwa?
Watu wote wafanye usafi muda wote bila kujalisha mwisho wa mwezi wala mwisho wa mwaka. Watu wote wafanye kazi.
Tukushukuru sana, tukutakie pirika njema. Asante. Na mbele yangu niko na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Bonyokwa mwenye mtaa wake. Karibu, jitambulishe kisha nielezee tukio zima kwa ujumla hili kwako lina nafasi gani?
Asante. Kwa jina naitwa Amina Jeta Ngoma, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bonyokwa. Leo ni tarehe 31, lakini leo kwenye mtaa wangu tumeamua tufanye zoezi la usafi madhubuti, nyumba kwa nyumba, eneo kwa eneo, barabarani kote. Kwa nini basi tumefanya hivyo? Shida kubwa ni kuweka mazingira yetu katika usalama mzuri, na pia wakazi wengi wamesahau sana zoezi la usafi, hususan wafanya biashara barabarani. Sasa basi leo nikaona kwa nafasi niko nayo na nikakutana na madereva bodaboda, madereva daladala, wafanya biashara barabarani wote, wakazi wote walikuwa karibu na barabarani. Basi tukaamua tufanye zoezi hili la usafi kulingana na siku ya leo ya Jumamosi tarehe 31. Usafi ni jukumu letu, lakini pia nipo na bibi afya wa kata, tupo naye pamoja katika zoezi la usafi kwa Jumamosi. Basi tunafanya usafi kama kawaida. Nashukuru sana.
Ndugu zangu, mwenyekiti amekumbusha kwamba usafi ni wa kwako, unaanzia kwako, kwa jamii, kwa familia, ngazi zinazoendelea, kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa safi na salama. Siku ya leo ni ukumbusho tu, popote pale ulipo usishangae, ila unakumbushwa wajibu wako wa kufanya usafi. Naitwa Maria Tabu nikiripoti kutoka mtaa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, manispaa ya Ilala, Dar es Salaam, Tanzania. Bye bye, wakati mwingine.